Like a dream, it all started. He was young, polite, and humble. Friends and family took him as a loser, but he believed and became a winner. A boy, a self-made. Beyond Talks with Anwar. Leo tutamzungumzia kijana mdogo, kijana ambaye aliweza kubadilisha mtazamo wa watu juu yake in a positive way. Kijana ambaye alitoka from nothing to something just because of believing in himself. It's our first episode, very inspiring and heart-touching. So tuwe pamoja from beginning to the end. It's me, your favorite white magician, Anwar Mohamed. Most of young boys and girls do not believe in their true self. They believe in what they grow, although sometimes their fate is sometimes made by their parents and guardians. Vijana wengi wanaishi kutokana na jinsi watu wanavyowazungumzia na kutaka watu wawachagulie maisha yao. Na hii inapelekea kukosa ujasiri wa kujichagulia kilicho sahihi kwao. Lakini hii ni tofauti kwa kijana huyu tutakayemzungumzia leo. Kijana huyu alizaliwa kwenye familia yenye kipato cha kawaida sana, ambapo baba yake alikuwa dereva taxi ambaye aliishia kidato cha pili, na mama yake alikuwa kaajiriwa kwenye ofisi ya kawaida tu, posta. Kijana huyu alianza kupitia changamoto za kimaisha akiwa kwenye umri mdogo sana. Muda mfupi baada ya mama yake kuachika, ndipo alipoanza kupitia hizi changamoto. Kwa muda huo akiwa chekechea mpaka anafika elimu ya msingi, hakuwa anafanya vizuri kwenye elimu yake, ambapo hali hii ilimpelekea kuchekwa sana na binamu zake na ndugu zake kuwa alikuwa mshamba, mlimbukeni na mjinga. Na kwa sababu mama yake alikuwa mtu wake wa karibu sana, alikuwa akisemwa na binamu zake kama mtoto wa mama, ambapo kwa kipindi hiko kauli hii ilikuwa kama kejeli kwa mtoto wa kiume kuitwa mtoto wa mama. Hii ilimpelekea ajione mtu wa chini sana. Kejeli hizi zilikuwa zinatoka kwenye familia upande wa baba yake, kwa sababu baada ya wazazi wake kutalakiana alikuwa anaishi nyumbani kwa babu yake, na ndipo alipokuwa anapitia hizi changamoto. Alikuwa akilia sana usiku akiwa amelala, lakini pia hata akienda bafuni kuoga ndipo alipokuwa analia na kumaliza hasira zake zote. Kijana huyu alijiona kama mkosaji na aliamini kuwa maisha yake yangekuwa hivyo milele. Lakini Mungu si Athumani. Maisha yake yalianza kubadilika akiwa na umri wa miaka 12. Siku hiyo alipokuwa mgahawani na mama yake wakiwa wanasubiri chakula, aliona watoto wawili ambao kilugha ya kikwetu tunawaita ombaomba. Watoto hawa walikuwa ni wadogo sana kwenye umri wa miaka 8 kwa 9. Walikuwa wamesimama nje ya mgahawa ule wakiwa wanachungulia ndani kwenye kioo. Watoto wale walikuwa wamevaa nguo zilizochakaa sana. Na siku hiyo kijana yule alikuwa amepata shilingi 8,000 kama zawadi kutoka kwa mmoja wa rafiki zake mama yake alipokuwa anafanya kazi. Baada ya kuona wale watoto, kijana yule aliumia na kuguswa sana, na akaamua kwenda kwa wale watoto na kuwapa nusu ya ile pesa yake. Tangu pale akapata hamu na ndoto ya kuja kubadilisha maisha ya watoto wanaoomba barabarani na mayatima, na maisha yake yakabadilika kuanzia siku ile. Mwaka 2013 akiwa darasa la 5, akaanza kufanya vizuri na kupanda kiufaulu shuleni. Alianza kuishi maisha akiamini kwenye chanya na akijiaminisha kuwa yeye ni mtu mwenye upekee kwenye jamii. Aliamini kuwa inabidi aje kuwa mtu mwenye mafanikio na afanye kila anachoweza ili kufanikiwa. Somo la hisabati ndo lilikuwa somo baya kwake, lakini alifanikiwa kumaliza elimu yake ya msingi akiwa kama mwanafunzi bora wa kiume shuleni kwenye somo la hisabati. Kuanzia pale aliamini kuwa yeye ni kijana bora. Kejeli na masimango aliyopitia zilikuwa ni changamoto tu za kumfikisha kwenye mafanikio yake. Mwalimu wake wa hisabati aliwahi kumwambia kuwa yeye ni kama mtu ambaye anayejaribu kupeleka mawe juu ya kilima, lakini yeye yuko tayari kubeba mawe mazito kwanza kuyapeleka juu, kisha ndo amalizie mepesi. Hapa kuna funzo kuwa kijana huyu ni sawa na msemo unaosema fanya kazi kama mtumwa ili uje kuishi kama mfalme. Msemo huu ulimpa moyo na alianza kudhihirisha ubora wake punde alipoanza elimu yake ya sekondari. Aliamua kwenda kusoma kwenye shule ya serikali ambayo ilikuwa bado mpya na haikuwa vizuri haswa kwenye miundombinu ya kusomea. Ilikuwa na upungufu wa walimu na vifaa ikiwemo vitabu, lakini pia ilikuwa na wanafunzi wengi sana kwa kila darasa. Kwa Kiingereza tunasema it had an overpopulated class. Alipokuwa kidato cha pili, akaanza kuishi kwenye ndoto zake. Safari yake ilianza pale alipoamua kurudi shule aliyomalizia darasa la saba. Aliamua kwenda kutoa ushauri na hamasa kwa wanafunzi wenzake au wadogo zake waliokuwa darasa la saba. Alienda na mama yake mzazi kama kumsupport mtoto wake. Na Mungu si Athumani, alifanya vizuri sana. Na hii siku ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa kufanya kitu kinachoitwa public speaking au life coaching. Mwalimu wake wa hisabati aliyekuwa akimfundisha na mwalimu wake mkuu pia walifurahi sana, na kitu walichokipanda kilikuwa kinaleta matunda. Walimsifia na kumpa moyo kuwa asikate tamaa na aendelee kujipigania. Baada ya pale akawa na ndoto ya kuanzisha taasisi yake binafsi, lakini changamoto yake kubwa ilikuwa ni kuaminika, haswa kumwaminisha baba yake, kwa sababu hakuwa anaamini kwenye kile kitu ambacho mtoto wake anacho. Kwa hiyo sapoti ya baba ilikuwa sio kubwa sana kwa kipindi kile, ila kijana huyu hakukata tamaa kwenye ndoto na kipaji chake. Aliendelea kuchora mawazo yake na kubuni mawazo mapya kila siku na kuyapigania mpaka kuna siku baba yake alienda shuleni kwao na kuongea mbele ya wanafunzi wenzake kuwa hataki kusikia mtoto wake akijishughulisha na kitu chingine isipokuwa kusoma. Siku ile kijana huyu alivunjika sana moyo, na hapo ndipo alipoamua kusimama kwenye kupigania ndoto zake. Lakini licha ya hivyo, aliamini kuwa huu sio mwisho wa safari yake na bado ana safari ndefu ya kukamilisha. Kwa hiyo aliendelea kuamini kwenye ndoto zake na kile anachokifanya. Punde baada ya kumaliza elimu yake ya kidato cha nne, akimaliza vizuri na ufaulu wa Division 2. Sio hivyo tu, bali alimaliza akiwa na vyeti vinne ambacho ni cheti cha elimu ya sekondari, cheti cha mwanafunzi mwenye nidhamu bora, kikundi bora kwenye mashindano ya miradi ya kujitolea kwenye maendeleo ya jamii na cheti binafsi cha ushiriki wa mradi wa maendeleo ya jamii. Alifanikiwa kuweka historia ya kuwa kijana wa kwanza kumaliza na kufaulu elimu ya kidato cha nne kwenye familia yake, na kijana wa kwanza wa kiume upande wa baba pia. Ilikuwa ni rekodi ambayo hata wale waliombeza na waliosoma kwenye shule zenye miundombinu bora walishindwa kuivunja. Kwa hiyo kijana huyu akaenda kusoma elimu yake ya kidato cha tano, na huku alienda na imani ama spirit na bidii za kuendeleza ndoto zake, ambapo hiki kitu kilimpelekea akakutana na mwalimu ambaye alikuwa na ndoto na mapenzi kwenye ndoto kama zake. Hii inamaanisha ndoto ya ile passion ya kujitolea kwenye jamii. Kijana huyu aliamini kwenye kuchangamkia fursa na kuonyesha ubora na ubunifu wake hata kitu kiwe kina udogo gani. Aliamini kuwa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi na kila kitu huja na sababu. Hivyo hii ilimpelekea akapata nafasi ya kuwa kiongozi kwenye taasisi hiyo, na akajifunza uvumilivu na jinsi ya kuishi katika taasisi. Ikamsaidia kumjenga kuwa mtu mwenye ujasiri na hekima. Licha ya kuwa kwenye taasisi hiyo, hakuacha kujiendeleza binafsi kwa kukuza kipaji chake cha public na motivational speaking pamoja na life coaching. Akaamua kutumia fursa zilizo mitandaoni kwa kujirekodi akiwa anatoa ushauri kwa vijana na kutuma kwenye mitandao ya kijamii. Hali hii imempelekea kijana huyu kuwa White Magician, Mr. Inspiration ama kijana mwenye sauti unayemsikiliza sasa hivi. Kijana huyu ni mimi, Anwar Mohamed, kijana ambaye nimefanikiwa kutengeneza njia ya maisha yangu kuwa chanya. Kupitia historia ya maisha yangu, nimejifunza kupokea changamoto, nimejifunza kukubali changamoto, kwa sababu imekuwa ikinijenga na kuamini kwamba changamoto ndiye chachu ya kukupeleka kwenye mafanikio. Historia ya maisha yangu bado haijaisha, kwa sababu mimi bado ni kijana mdogo ninayetafuta fursa za kufanikiwa. Lakini for today, I love to end my podcast by telling these few words to everyone that is listening, especially vijana wenzangu. Kila mtu ana story kwenye hii dunia, lakini ni story za watu wachache zinazodumu na kuishi milele. Everyone has a story in this world, but few people have stories that remain forever. This is because in order your story to live, you must leave a legacy behind. And it's only by doing positive things in your story that is how you will manage to leave a legacy. Ili story yako iweze kuishi, ili historia yako iweze kudumu, lazima uache alama nyuma kwenye kila stage ya maisha unapopitia. Na njia moja ya kuacha alama ni kwa kufanya vitu vilivyo sahihi ama vitu vilivyo chanya. People die, but heroes last forever because they leave a legacy behind. Don't forget to go and follow me on my Instagram account, I am officialanwar. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, Official Anwar. This is it for today. Till next time, I hope that umeenjoy kuwa na mimi. I hope kwamba umependa kunisikiliza siku ya leo. Huu ni mwanzo, lakini kuna mengi yanakuja. So thank you very much, and that's it for today. Thank you. Beyond Talks with Anwar.